I wish to reiterate my personal commitment and that of my government to further strengthen these relations for the mutual benefit of our countries and our people. Thank you very much, my brother.
Thank you.
Asante sana and shukran jazila.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya ziara hapa nchini Misri mnamo mwezi Novemba mwaka 2021. Lakini kama vile haitoshi, mwaka 2017 mnamo mwezi Agosti, Rais wa Misri Mheshimiwa Abdel Fattah al-Sisi alikuwepo nchini Tanzania, ikiwa ni katika muktadha ule ule wa kuendeleza mahusiano ya kihistoria na ushirikiano katika masuala mbalimbali ya nchi mbili, kwa maana bilateral cooperations, lakini vile vile na masuala mbalimbali ya jumuiya za kimataifa, lakini vile vile na maazimio mbalimbali. Lakini kumbuka yote haya yalianzishwa tangu historia ya mahusiano ya nchi hizi mbili tangu mwaka 1964, ambapo ni takriban miaka 58. Tunakumbuka rais wa kwanza wa Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambavyo aliweza kushirikiana na nchi hii akiwemo na viongozi wa taifa hili akiwemo Rais Gamal Abdel Nasser kutoka kipindi hicho. Kuna mengi sana ambayo tumekuwa nayo tukiyashuhudia yakifanyika katika mataifa haya mawili, lakini nikueleze tu kwamba historia hii imekuwa na mizizi yake, imekuwa na nguzo zake ambazo zimekuwa zikihakikisha kwamba hayo yote yanakuwa yanafanyika, na tumekuwa na vipindi mbalimbali vya mashirikiano vyenye hatua tofauti tofauti. Lakini nikwambie tu kwamba hii ndiyo diplomasia, na leo tutatazama basi Tanzania na Misri, na hivi leo nikwambie tu kwamba tunayo bahati ya kuwa naye balozi wa Tanzania hapa nchini Misri, si mwingine ni Meja Jenerali mstaafu Anselm Bahati, ambaye yeye leo atatueleza kwa uchache tu kutokana na uzoefu wake, akiwa ni miongoni mwa mabalozi 14 ambao waliwahi kuiwakilisha Tanzania hapa nchini Misri. Mheshimiwa Balozi, karibu na Watanzania wakutazama kupitia Channel 10, na hivi sasa kuna mengi ambayo tumeyashuhudia, labda pengine tathmini yako kwa ufupi kuhusiana na uhusiano wa Tanzania na Misri.
Asante sana kwa swali lako, lakini pia kwa kuja hapa ubalozini. Mimi naitwa ya Jenerali Anselm Bahati, ambayo ni balozi wa Tanzania hapa nchini Misri, lakini pamoja na Misri na nchi zingine sita ambazo tunaziwakilisha. Kwa maana Afrika kuna Libya, lakini Mashariki ya Kati kuna Lebanoni, Palestina, Jordan, Syria, Iraq ambazo pia ziko chini ya ubalozi huu. Kama ulivyosema, uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Misri umekuwa wa muda mrefu na ulianza tangu wakati wa baba wa taifa, ambapo alikuwa na uhusiano au ushirikiano binafsi na aliyekuwa rais wa Misri wakati ule hayati Gamal Abdel Nasser. Na katika ushirikiano huo ulilenga zaidi ukombozi wa bara la Afrika, kupinga uonevu na udhalimu wowote wa wakoloni. Lakini katika kuimarisha uhusiano huo, ubalozi wa kwanza nchini Misri wa Tanzania ulifunguliwa mwezi Aprili 1964 na balozi wa kwanza hapa alikuwa Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim. Uhusiano huu umeendelea kuimarika na hasa baada ya mwaka 1990, baada ya vuguvugu la ukombozi kukamilika, uligeuka sasa kuendeleza ushirikiano wa kiuchumi zaidi ili kuinua maisha ya wananchi wake. Uhusiano huu umeimarika zaidi kufuatia ziara za viongozi mbalimbali wakuu ambao wametembeleana katika nchi hizi. Kama ulivyosema, ni kweli 2017 Rais wa Misri alitembelea nchini Tanzania na alikutana na mwenyeji wake wakati ule hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano.
Na katika ziara hiyo waliweka makubaliano kuimarisha biashara, lakini na Misri itoa ahadi ya kuweza kusaidia katika nyanja mbalimbali, hasa katika elimu na kuinua uwezo wa Tanzania hasa katika sekta ya ufundi. Lakini sio hilo tu, mwaka jana kuanzia tarehe 10 mpaka 12 Novemba, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu wa sita, alifanya ziara hapa nchini Misri, ambapo pamoja na mengine aliweza kushuhudia utiaji saini wa makubaliano katika sekta ya elimu, lakini vijana, utamaduni na michezo. Pamoja na hayo, waziri mkuu wa hapa pia aliweza kutembelea nchini Tanzania wakati kushuhudia utiaji saini utekelezaji wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere la Rufiji. Na katika hiyo kulipiza hiyo, waziri mkuu wa Tanzania pia alitembelea hapa Misri 2019 pia, lakini lengo pia lilikuwa ni kuimarisha diplomasia, lakini pia walilenga kuimarisha uchumi wa nchi hizi mbili.
Oh, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa ufafanuzi huo. Lakini nafahamu kwamba labda pengine kwa ufupi tu tumwambie Mtanzania kwamba uhusiano ama ushirikiano wa Tanzania na Misri wenyewe umejikita katika nyanja zipi hasa? Kwa ufupi tu tukikusanya kwa pamoja.
Ya uhusiano wa Tanzania na Misri umejikita katika maeneo mengi, lakini kwa kutaja tu machache, upo uhusiano kuhusu elimu, kwamba Tanzania tunapewa nafasi za ufadhili wa masomo katika vyuo mbalimbali vya serikali hapa Misri, na tunashukuru tuna wanafunzi wengi sasa wanasoma hapa. Na ukichukulia kwamba kwa makundi yote sasa hivi wanafika 259 wanafunzi, yaani kuanzia shahada ya kwanza mpaka shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Eneo lingine ni katika afya. Afya pia tuna ushirikiano mzuri kwa sababu tuna wanafunzi wengi sasa hivi wako katika chuo cha Alexandria ambao watapata ufadhili wa serikali. Na ukichukulia kwamba kutokana na chuo kile kubobea katika afya, wameanzisha kambi tiba ambao na ushirikiano kati ya hospitali ya Muhimbili na hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Madaktari hawa bingwa huwa wanakwenda kutoa huduma kwa ajili ya watoto. Na mpaka 2017 watoto 400 walishapata huduma hii. Ila sasa kwa mwaka jana hawakwenda na mwaka juzi hawakwenda. Nafikiri ni kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 au Uviko 19.
Asante sana na asante sana kwa kuweza kutuainishia hayo. Lakini niseme tu kwamba Watanzania tuliposikia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya ziara hapa, tunafahamu kuna mengi ambayo tuliyaona, labda pengine ungeweza kutupa machache ambayo utekelezaji wake umeanza miongoni mwa yale maazimio ambayo yalifikia, maana tulisikia kuna mkataba mmoja lakini na hati mbalimbali za makubaliano.
Asante sana. Ni kweli Mheshimiwa Rais alipotembelea hapa pamoja na mengine, lakini alishuhudia utiaji saini mikataba ya makubaliano katika sekta ya elimu, lakini pia katika sekta ya michezo, utamaduni na vijana. Na tukianzia sekta ya elimu, tayari wameongeza nafasi za masomo kwa Tanzania ambao wanakuja kusoma huku, na kutakuwa na mpango wa kubadilishana wataalamu. Hii imeanza tu baada ya kusainiwa mkataba ule. Lakini kwa sekta ya michezo Utamaduni na Vijana. Pia juzi juzi imezinduliwa hospitali au chuo ambao kitahusika na mafunzo ya tiba kwa ajili ya wanamichezo. Hiyo pia imeenda katika utekelezaji ule wa mpango wa makubaliano yanayohusu vijana, michezo na utamaduni. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mambo yameanza kwa haraka na hao wenzetu tayari wameshaweka miadi, ili tayari wameshaweka makubaliano hayo na wameomba kwenda kutembelea Tanzania.
Oh, asante sana mtazamaji, nikwambie tu kwamba hii ndiyo diplomasia, na hapa tunaizungumza Tanzania na Misri, safari ya uhusiano, lakini kuna mengi ambayo tumeendelea kuyashuhudia, lakini vile vile tukiongozwa na wanadiplomasia wa mataifa haya mawili, kwa maana ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kwa upande wa Misri kwa maana ya Rais Abdel Fattah Al-Sisi. Hao ndio wanadiplomasia namba moja, lakini hapa nao bahati ya kuwa na mwanadiplomasia pia ambaye anashiriki katika kuhakikisha kwamba jahazi hili la ushirikiano linaendelea. Mheshimiwa Balozi, tuna swala la utalii, labda hili tulitazame kwa uchache. Nafahamu kuna jitihada nyingi ambazo zinafanyika, labda pengine na jitihada hizo maendeleo yake na mwitikio ukoje? Tunahitaji watalii wa kwende Tanzania.
Ya kwanza niseme tu kwamba utalii kwa hapa Misri unachangia 12% katika pato la taifa, na utalii wanaotumia hapa ni wa makundi, kwa hiyo ni moja ya chanzo cha mapato. Lakini kwa kuzungumzia Tanzania, ubalozi umefanya jitihada mbalimbali, ni pamoja na kuandaa makongamano ambayo yanatangaza vivutio vilivyoko Tanzania, lakini pia kupitia diaspora kuna kikundi cha utamaduni ambapo wanashiriki katika sherehe mbalimbali na mashindano mbalimbali ya utamaduni, na mara mwisho kwa kikundi hicho kiliweza kuibuka mshindi namba 1. Lakini pia tunao wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili katika vyuo vikuu vya ni wa Misri, lakini wao katika vyuo vikuu vya Cairo, Ain Shams na Azhar. Hao pia tumetengeneza kama kundi katika mtandao, na kwa kuchukua kwamba Wamisri hapa wanapitia sana kwenye mitandao. Kwa hiyo kutokana na kundi lile huwa tuna posti vivutio mbalimbali, na hiyo niseme kwamba imeongeza watu wengi wanaokwenda Tanzania. Kutokana na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Zanzibar, Mheshimiwa Jamali, alisema kwamba watalii kutoka Egypt au Misri wameongezeka sana, na inavyoonekana kwa Zanzibar ndio namba 1. Lakini kupitia pia jumuiya za wafanyabiashara wa hapa, kuna moja inaitwa AFASU, kwa maana Africa Asia Union, ni jumuiya ya wafanyabiashara, nayo kwa kutumia vitengo vyake imechukua jukumu la kutangaza Tanzania, na kwa mara ya mwisho walishiriki katika ile Arusha Expo pamoja na Zanzibar. Niseme tu kwamba sasa hivi karibu kila wiki tunapokea maombi kwa wanaokwama kupata visa kwa mtandao ya kwenda Tanzania kufanya utalii na hasa Zanzibar.
Oh, asante sana. Na Mheshimiwa Balozi, kwa hili nitataka tutie nukta hapo, lakini nakumbuka hapo awali ulizungumza kuhusiana na idadi ya wanafunzi walioko hapa, na hii inanirejesha katika swali langu ambalo pia nitaka kufahamu tunapozungumza hivi sasa idadi ya Watanzania walioko hapa nchini Misri ni wangapi, na pengine ukiacha wanafunzi wengine wanajishughulisha na nini?
Niseme tu jumla ya wanafunzi waliopo ni 359. Kwa kuchukulia wanafunzi wanaokuja kwa ajili ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini na hawa ambao wanachukua taaluma mbalimbali, mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Na jumla ya Watanzania ambao wanafanya shughuli zao wako 118. Kwa maana hawa ni ajira binafsi.
Nafikiri nikisema ajira binafsi unanielewa. Lakini pia kuna wale ambao wameajiriwa na taasisi au vyuo. Wapo watangazaji wa Radio Cairo 7 ambao wanatangaza matangazo ya Kiswahili. Lakini mmoja yupo ambaye ameajiriwa na benki ya Afrexim, naye ni Mtanzania. Yeah.
Oh, asante sana.
Kwa hiyo jumla hiyo ndio inatupa Watanzania waliopo hapa 359.
Basi.
Hiyo 118 niliyokupa ni pamoja wale wanaofanya kazi, lakini pamoja na familia zao.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, kwa sababu haya ni mambo ambayo pia hata sisi wa Tanzania ni fahari kuweza kuyasikia na kuyafahamu. Labda pengine tunapoelekea ukingoni tuzungumze kuhusiana na uzoefu ambao umekuwa nao wa takribani miaka miwili hapa Misri. Nafahamu kuna fursa nyingi ambazo mmeweza kuzishuhudia na pengine mmeweza kuziona kwamba Watanzania tunaweza tukazichangamkia. Ni zipi hizo?
Kama nilivyosema mwanzo, fursa zilizopo hapa ni nyingi, lakini hapa wengi zipo katika kilimo, ufugaji wa mifugo na samaki, lakini viwanda pia, kwa mfano mbolea, viwanda vya dawa za binadamu, dawa za mifugo, watu wako tayari kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini pia viwanda kwa ajili ya kutengeneza vifaa mbalimbali kama vifaa kwa ajili ya umeme au nishati wapo. Lakini bado kuna watu wanataka kuwekeza katika soko la nyama na kujenga machinjio ya kisasa, nao wapo. Pia bidhaa za ngozi, hapa wameendelea sana katika matumizi ya bidhaa za ngozi na wamejenga viwanda. Kwa hiyo pia wanaangalia uwezekano wa kufanya biashara hiyo nyumbani. Alafu kama nilivyosema pia kuna kampuni inataka kwenda kujenga kiwanda cha vifaa vya elektroniki kwa maana na vya majumbani, kwa maana television, CCTV camera, lakini bado iko katika hatua ya awali.
Asante sana Mheshimiwa Balozi, umezungumza kuhusu kilimo, labda hapa pengine utudokeze kidogo mazao ya hizo bidhaa kilimo ambazo pengine Watanzania kwa kuzitaja kwa uchache, pengine ambazo zinaweza zikawa za kipaumbele Watanzania wasikie hivi sasa.
Ya bidhaa za kilimo nisema kwa mfano kahawa, chai, viungo aina mbalimbali, mahindi ya njano, korosho, ufuta, matunda, katani. Ya hizo naona ndio wananani sana.
Sawa sawa Mheshimiwa Balozi, na mtazamaji, naamini kuwa umeshapata sasa ni bidhaa zipi ambazo Watanzania tunaweza tukachangamkia fursa hiyo ambayo pengine kutokana na namna ambavyo zimekuwa zikihitajika hapa na ni namna ambavyo serikali yetu pia imekuwa ikihimiza ni namna gani tunaweza basi kunufaika kutokana na kilimo. Mheshimiwa Balozi, unawakilisha pia katika mataifa 7, si lazima yote, pengine yepi yana fursa na ni zipi hizo?
Ya mataifa ambao yana fursa tuseme ni Lebanon, japo sasa hivi inakabiliwa na hali ngumu ya uchumi, lakini kuna fursa ambayo biashara inaweza kufanyika hasa kwa matunda. Wenyewe wanataka matunda, lakini wanataka nyama pia. Ya. Nchi zingine hizi bado, ukichukulia Iraq bado migogoro ni mingi, ukichukua Syria bado hali sio nzuri, Lebanon, Palestina bado kuna shida ya kiusalama, lakini hata Libya mpaka itakapokuwa sawa wataweza kufanya vizuri. Lakini Libya pia wanataka fursa sana hizi za utalii kwa ajili ya kujenga mahoteli.
No, nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na naamini kabisa kwamba Mtanzania ambaye anatutazama kwa hivi sasa Amekwisha kupata picha halisi kuhusiana, japo kwa ufupi, kuhusiana na Tanzania na Misri. Kikubwa tu ni kushukuru sana, labda pengine kama utakuwa na lile ambalo utaweza kuzungumza, kwa sababu pamoja na yote unafahamu ni kitu gani ambacho Tanzania sisi tunafanya kwa ajili ya Misri na unafahamu nini ambacho Misri wao wanafanya kwa ajili ya Tanzania. Labda pengine kama una chochote cha kuzungumza kuhusiana kuambia Watanzania, lakini vile vile kuzungumza na mamlaka zetu ambazo zinatusimamia. Karibu.
Ya, niseme tu kwamba bwawa la kufua umeme la mto Rufiji limefungua fursa nyingi sana kati ya Tanzania na Misri. Serikali hapa sasa hivi imekuwa inahamasisha wafanyabiashara walioko kuwekeza na hasa Tanzania. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba Watanzania tutumie fursa hii, tuone bidhaa ambazo zinahitajika huku, tuwe tayari kuja kuuza, kufanya biashara. Na pia mamlaka zitakazohusika na kupokea wawekezaji na wafanyabiashara, tujipange kuwapokea na kufanya nao biashara. Kwa sababu kwa ukweli wenzetu wameenda, wameendelea, na kama tukiwatumia basi na sisi tutafaidika.
Asante sana mtazamaji, ni Mheshimiwa Balozi Meja Jenerali Mstaafu Anselm Bahati, balozi wa Tanzania hapa nchini Misri, na kama nilivyokueleza hapo awali, diplomasia leo tulikuwa tunatazama Tanzania na Misri, uhusiano wa nchi hizo mbili umetoka wapi, uko wapi na ni wapi ambapo tunaelekea. Sote tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika. Mimi ni Ezekiel Mwambopo na leo nilikuwa hapa katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Misri jijini Cairo.